Mrembo Fayma bado anaendelea kujiachia tena kwa kujiamini kabisa, huku wengine wakimtia moyo na kumshauri aendeleze hayo ambayo anayafanya, kwa sababu hakika alipita katika kipindi kigumu sana, alipita katika kipindi kigumu zaidi. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba amekurudisha kile ambacho alikipoteza kwa muda mrefu, basi anastahili kuenjoy bana, anastahili kula bata, anastahili kufanya yote ambayo anayafanya sasa hivi, huku wengine wakimsihi apunguze, kwa sababu dozi hiyo inamwingia kisawasawa binti Paula, asije akasababisha akafeli masomo yake, kwa sababu tunafahamu kwamba Paula amerudi sawa, lakini kitabu bado kinaendelea, anaendelea kusoma online kwa sababu mwezi wa 8 ana mtihani ambao anatarajia kuufanya pale chuoni Uturuki, na unafahamu alirudi kwa ajili ya corona, lakini tunaendelea naye kumuona akiendeleza bata zake sehemu kadha wa kadha, akinyamaza kimya kabisa pasi na kujua ama kutuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye na Rayvanny kwa muda huu. Lakini Fayma anazidi kutuaminisha kwamba kwake mambo ni shwari, yaani kwake ni cheko kama lote, kwake hakuna tena stress, na ndio maana siku hizi ameonekana ni mtu mwenye furaha kweli kweli, ameonekana ni mtu mwenye raha. Hata ukijaribu kufuatilia posti zake za mara kwa mara zinadhihirisha hivyo. Sasa kuna kitu ambacho amekuja nacho kwa mara nyingine tena, hili ni kubwa kuliko, watu wanaliita ni kubwa kuliko, na hakika Paula hapa anaweza azungumze kitu, yani anaweza asiliache ili jambo likapita hivi hivi. Bana Fayma ameucheza ama ameuplay wimbo wa Tekero ule ambao amewimba Rayvanny pamoja na Marioo, ule wa tunafanana kama nyota na mbala mwezi. Ni wimbo ambao unaashiria ama ni wimbo ambao Rayvanny alimwimbia bibi wake katika kumsifia na maadhi yao ya mahusiano na kadhalika. Kwa hakika mtu yeyote yule atakayewimba basi anamaanisha kwamba anawimba kwa ajili ya mtu wake bana, anawimba kwa ajili ya soulmate wake. Kwa hiyo ndicho ambacho amekifanya hapa Fayma, kuplay huo wimbo na kuonekana anaucheza vizuri kabisa huo wimbo wa Tekero, kwamba tunafanana kama nyota na mbala mwezi na kadhalika. Ni ujumbe maridhawa kabisa ambao unaona kabisa anamaanisha kile kitu ambacho kinaimbwa. Licha ya hivyo, Fayma amekuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kumsupport baby daddy wake, no matter what happened, lakini anaamini kabisa kwamba kupitia hapo ndipo kula yao inapatikana. Kwa ni lazima tu play ama ni lazima tu support. Lakini watu wengine wamekuwa na itafsiri vibaya. Kuna wengine wanatafsiri kwamba imekuwa ni kama pigo fulani hivi ambalo analirusha ama dongo fulani ambalo anakuwa analirusha kwa Paula. Japokuwa Paula naye bado hajaacha kumsupport Rayvanny. Ni kipindi hiki tu ndo nimeona yupo kimya kimya, kwa sababu kipindi cha kwanza story hizi zilivyokuwa zina sambaa sambaa, tulikuwa tunamuona Paula hata katika show zile ambazo Rayvanny alikuwa akionekana kule Paris na alienda pia Dubai kule, tulimuona akisupport na akimsifia. Lakini hizi show fulani za Ethiopia wapi wapi huko alipokuwa sasa hivi, yani tumemuona Paula hajasupport kabisa, yuko zake amenyamaza, japokuwa kuna siku aliplay wimbo ule wa Rayvanny pia akawa anauimba. Kwa hiyo bado kuna vitu ambavyo kama vinaleta sintofahamu, lakini kwa namna hii ambayo ameifanya huyu Fayma ni dhahiri kabisa kwamba ni namna fulani vya mapigo ambayo anampatia binti wa watu Paula. Jamani, watu wanasema si ampumzishe tu kama dozi tayari imeshamuingia, na haya yote anayofanya bado yanazidi kuaminisha, I mean yanaendelea kuaminisha watu kwamba hawa watu kuna namna, yani kuna namna ambayo wako sawa. Iwezekani hata wasanii waje hapa kusapoti bana. Kuna naona hapa comment ya Bicham, lakini Nandy naye amekuja akasema la bling bling Faivan. Fayma akamjibu pale. Huyu akaja akacomment akasema it is song for me, simrudiane tu, nobody likes Paula with Ray anyway. Yani anamwambia kwamba yani warudiane tu kwa sababu wimbo ni mzuri. Anasema huo wimbo ni wimbo wake, lakini anamshauri Fayma aweze kurudiana naye kwa sababu hakuna mtu ambaye anampenda Paula akiwa na Rayvanny. Hivyo yani kwa upande wake. Jamani, mbona nisikiliza utaniambia unaipenda kapo ipi? Unaipenda ya Paula na Rayvanny ama unaipenda ya Fayma na Rayvanny? Huyu anakuambia Hakuna anayempenda Paula akiwa na Rayvanny. Kwa anamshauri Fayma aweze kurudiana na Rayvanny. Hayo ni mtazamo wake. Huyu anasema da, Mtanga haachwi kweli, siendi Tanga kuoa. Yani anamaanisha kwamba kweli Mtanga hawezi kuachwa hivi hivi. Kwa hiyo naye amekata rufaa na kwambia haendi kabisa kule kuoa, kwa sababu anajua kabisa atakapooa Mtanga basi ni ngumu sana kumuacha ama kuachwa. Mwingine alicomment akasema kwamba mwingine alicomment akasema ka Paula kameona hii kweli, yani Paula ameona namna ambavyo Fayma anafanya hapa. Mwingine alicomment akasema beautiful, huyu anasema Pau hako kawimbo utamtoa nako roho, yani huo wimbo utamtoa roho Paula akiusikia, kwa sababu hata yeye pia Paula kuna kipindi alikuwa ana uplay huo wimbo wa Tekero, naye pia ameshauimbaimba sana tu hivyo. Huyo anasema wakuache tu kwa sababu hawakuwezi. Huyo anasema nyie, narudia tena, kosa vyote ila hakikisha mkeo ni Mtanga, sisemi mengi. Anakuambia kwamba yani kosa vyote lakini hakikisha kwamba mke wako ni Mtanga. Only that. Anakuambia hasemi mengi. Mwingine akamwambia Fayma unanenepa Fayma siku hizi. Yani ananenepa. Hakika ukirudisha tabasamu lazima tu unenepe. Unajua moyo ama ndani kusipokuwa na amani pia hata ule mwili kuja kuja unakuwa unagoma, lakini amani furaha ikisharudi basi ala, wewe mwenyewe unaanza tu kujinenepea. Mwingine alicomment akasema kwamba bi mzuri mama yake Jay. Mwingine akasema nyie nyie kuwa mke mwenzio Fayma unaweza pata kisukari cha ghafla jamani, hapa ndo chuma kina mtoto. Yani anakwambia yani mtu ukiwa na mke mwenza kama Fayma hakika unaweza ukapata kisukari, kwa sababu ni hivyo yani haya ambayo anayafanya ni kama ule mtiti wa Darling pamoja na Sabra kipindi kile wanaanza anza walivyokuwa wapya wapya. Mambo kama haya tulikuwa tunayashuhudia sana, lakini sasa hivi tunamuona Fayma anaendeleza kweli kweli mapigo kwa mtoto wa watu Paula. Mpaka tu akasema kumbe ndio maana haukubadilisha hata pale mlipoachana na Rayvanny haukuweza kubadilisha hii Vani, kwa sababu kwenye Instagram page yake bado anatumia Faivan. Japo aliulizwa kuna kipindi akasema kwamba hapana, yani kuachana yeye na bibi dadi wake haimaanishi kwamba afute hiyo, kwa sababu kufuta hiko kitu inaweza kikakosti yani maisha yake ya mtandao, maarufu wake na kadhalika. Kwa hiyo ameona tu iache kwa sababu haimuongezei kitu wala haimpunguzi kitu wala haitoleta maana kwamba bado yuko na Rayvanny. Kwa hiyo kumbe wengine wanasema ndio maana uliacha hiyo Faivan kwa sababu ulikuwa unajua kabisa kwamba nitarudi, hili jina ni langu tu, na ndio maana hata sometimes anadiriki kujiita chui jike, wakati Rayvanny alituambia chui jike kwa sasa ni Paula, ila sasa hivi tunaona namna ambavyo anaendelea kujitapa, anajiitaga chui jike, yeye ndio chui jike kwa sababu hata ameweza kuzaa na chui na hata mtoto wao pia chui, kwa hiyo ndiye chui OG kabisa. Hapa anatuambia wamefanana kama nyota na mbaramwezi. Ni wimbo ambao ameuimba Rayvanny pamoja na Marioo. Jamani jamani. Huyu ni Fayma bado anaendelea kutupiga za uso, anaendelea kutupiga za kichwa. Ngoja tukae kwa kutulia tuone ni kitu gani ambacho kitafuata. Hope tutafahamu tu sababu, na pale ambapo tutakapojua kwamba Paula bado yuko na Rayvanny ndio tutajua hatujui. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.